Naitwa Mary Patrick Mwasisia, ni afisa kazi mfawidhi mkoa wa Mbeya kutokea ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Sisi amani yetu na kipimo cha utekelezaji wetu wa majukumu ni kuona kuna amani, lakini pia kuna utekelezaji wa sheria bila shuruti. Ndio maana unaona tumefika hapa. Lengo ni kwamba tunawataka waajiri watekeleze sheria kama inavyotakiwa. Na mara nyingi unakuta watu hatuwezi kuwalaumu sana. Unakuta mwajiri ni mtu tu ametafuta mtaji wake, amefungua ofisi yake, hajui wapi aende, wapi nini akifanye. Asisite kufika katika ofisi za idara ya kazi kuliko akasubiri pale ambapo mgogoro utatokea akakutwa na sheria, itakuwa ni kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa hiyo ningeomba hata wafanyakazi wale wanaopitia changamoto kama mwenzangu alivyoeleza, uwe msichana wa ndani, sisi hatubagui, ni mfanyakazi wa aina yoyote ile. Unapoona kwamba kitu hakijakaa sawa, usisite kufika katika ofisi za idara ya kazi. Na mara nyingi tumeona wengi wakiwa kazini anakuwa anashindwa kutoa changamoto zake akiogopa kwamba labda mwajiri wake atatengeneza chuki baina yake na mwajiri wake. Sisi pia tumefundishwa kutunza siri. Kwa pale utakapofika wewe utaeleza, sisi tutajua ni namna gani tumfikie, kama ni mwajiri wako au kama ni mfanyakazi wako ana changamoto, tuweze kuzitatua kwa wakati. Tumekuwa tukipata changamoto, mtu alishafanya kazi miaka 3 nyuma, akaachishwa kazi, stahiki zake hazikuzingatiwa, anakuja anaibuka leo, mimi nilifanya hivi, changamoto nikapata hivi na hivi. Inakuwa ni vigumu kwa sababu tunavyoenda na sheria kuna ukomo wa muda. Kwa ni vizuri ukatufikia kwa wakati ili uweze kusaidiwa vile inavyotakiwa. Tuwakaribishe, wasiogope, tuko idara ya kazi na tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Wasisite kufika katika ofisi zetu.